Naam, mtazamaji, vijana kutoka kaunti ya Kilifi wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kutuma maombi yao katika nafasi ya mpango wa Nyota unaowasaidia vijana kujiendeleza kimaisha. Hii ni kauli kutoka kwa katibu wa idara ya masuala ya vijana na uchumi bunifu, Fikirini Jacobs, aliyetaja kuwa mpango huo unalenga kuwapatia vijana wa kati ya umri wa miaka 18 hadi 29 shilingi 50,000 za kufanya biashara. Aidha, amesema mpango huo utagharimu shilingi bilioni 20 na unalenga vijana zaidi ya 800,000. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ameupongeza mpango huo akisema utasaidia pakubwa vijana na haswa wale wenye ujuzi katika taaluma mbalimbali na ambao hawana vyeti vya kuwasaidia kupata ajira.
Project hii ya Nyota ilikuwa imeanza, lakini kwa nini tumerudi hapa kufanya uhamasisho katikati ya mradi? Ni kwa sababu baada ya kufanya hizi recruitment zote in all the components, katika zile pillars zote, tumeona kwamba kuna gaps. Kuna baadhi ya maeneo ambao response ilikuwa chini ama vijana wengi hawakujitokeza. Kunazo wodi kwa mfano hapa Coast ambazo kuna huwezi pata vijana zaidi ya 10.
Sasa vile imefunguliwa, watu waweze kupata vyeti waende kufanya kazi, hasa seafarers. There are so many opportunities ya seafarers. Last time walikuja hapa tulikuwa tunataka kurecruit watu karibu 5,000, tulirecruit watu less than 100. Sababu watu wako kweli wamefanya kazi miaka mingi kwa mahoteli, wana ujuzi, but now certificate hawana.